Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kwelikweli itwayo Zonga, mwisho wa ubaya wote. Kumbuka vizuri kabisa katika sehemu ya 9 msimu huu hapa 4 tuliishia pale ambapo alikuwa anasema basi kuanzia leo unatakiwa kujua kwamba Haruna Hassani Simango Bongwe ndiye huyu anayejiita Rais AKK. Hilo ndio jina lake halisi kabisa. Huyo ni mtoto wa waziri wa fedha wa zamani. Yeye ndiye aliyekuwa ameunganisha mawasiliano kati ya kundi la DLD na waziri huyo aliyekuwa gerezani kwa wakati huo. Musa na kundi lake walijipanga vizuri, lakini walipofika Bongo walipokelewa na msiba mzito sana wa wenyeji wao. Nini hicho kilichotokea? Kumbuka hapa ni kwamba Jenerali Tongotongo alikuwa anampa Sergeant Kapungo historia ya kuhusiana na Bigi na kundi la wasaliti wa kizazi cha pili liliundwa kutokea wapi. Ndio tulikuwa tumefikia hapo. Basi ndani ya sehemu ya 10 tutaendelea na historia hiyo. Umeona bwana. Ila nikujuze tu kwamba msimu wa 5 hautapatikana YouTube, lakini utapatikana bure kabisa ndani ya SMX hapo. Ingia pale SMX hapo, search tu Zonga, utaona msimu wa kwanza mpaka wa 5. Chagua msimu wa 5 utaona kabisa uko free pale. Basi ukifungua wewe unakula burudani mwanzo mwisho. Umeona bwana? Yeah. Kama unatumia iPhone hatukunyimi burudani. Burudani hii ni kwa wote. Ni 0677062012. Njoo WhatsApp hapo. Utaipata msimu wa 5 bure kabisa, au sio? Yeah. Basi twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea. Ilikuwaje alipofika Tanzania wakapokelewa na msiba? Sergeant Kapungu aliuliza swali hilo kwa Jenerali Tongotongo ambaye aliitika tu kwa kichwa na kuendelea kukuelezea. Zonga alipata taarifa kwamba kuna mawasiliano yanafanywa kati ya kundi hilo na waziri huyo. Alichokifanya, alikwenda gerezani na kumkata kichwa yule waziri. Kisha mwili wake aliwapatia familia yake wakamzike. Rais AKK alijutia sana kufanya hicho kitu. Wakati Musa na watu wake walipokuwa wameingia nchini kupitia Zanzibar, Rais AKK aliwafuata na kuambia kwamba wakimbie, la sivyo watakufa wote. Lakini Musa alikuwa ni mbishi sana. Siku iliyofuata walienda Mbagala pale sokoni, wakateka watu wote na kuwaweka chini ya ulinzi. Maneno ya Buhani Bashira, yani ule Bigi, ndipo yalipokuja kufanya kazi siku. Zonga alipewa wanajeshi akaongozana na Father kwenda kupambana na hawa watu wote walipokutika, na hakuna hata mmoja ambaye alikimbia. Na baada ya hapo walizikwa kwenye shimo moja kubwa sana ndani ya moja ya kambi za kijeshi hapa nchini. Kweli Zonga alikuwa namba chafu. Hebu fikiria, watu wameua watu kule Mwanza mpaka leo hii hakuna aliyekamatwa, lakini yeye alikuwa anaenda kupigana vita ana kwa ana. Kipindi hicho Tanzania ilinyooka mbona? Yaani kulikuwa hakuna mambo ya kijingajinga. Viongozi walikuwa na adabu. Yaani mtu ulikuwa ukisikia tu sehemu fulani kuna watu wamevunja, basi hawachukui siku mbili, utasikia hao watu wamekufa. Na alikuwa anaga muda kabisa wa kuanza kumwacha mtu hai aliyekuwa amemwaga damu kisa pesa. Sasa ilikuwaje na Muhani Bashira ambaye alikuwa yupo selo kule nchini Iran? Hapo sasa. Kwanza tambua huku Tanzania Musa alikuja na watu 30. Hiyo kambi ilikumbwa na uhaba wa watu. Walidhani kwamba watafanya kazi mara moja na kurejea nchini Iran, lakini walijikuta wamefia hapa. Kule Iran walipopata taarifa waliingiwa na hofu kubwa sana. Waliotoa mateka wote kasoro Muhani Bashira Bigi ambaye alibaki ndani ya nondo hizo. Ilikuwa ni kama Mungu tu kwamba alikuwa yuko upande wake, kwani usiku wa siku hiyo jeshi la Iran likavamia kambi hiyo baada ya mashushishu wao kuweza kugundua kwamba ndani ya kambi hilo kulikuwa na uhaba wa askari. Walichakaza kambi hiyo, waliuliwa waliokuwa bishi na waliokamatwa wakajisalimisha tu. Kwa kuwa Muhammad Bashira yeye alikuwa amekutwa akiwa yuko selo, alijitetea kwamba yeye alikuwa ni mfungwa tu, alitekwa airport alipokuwa ameingia nchini humo. Wanajeshi wa Iran walimpa pole sana kijana huyo na kumwahidi kwamba watafanya juu chini kumrudisha nchini Tanzania. Muhani Bashira yani Bigi alipatiwa mazingira mazuri sana ya kuweza kuishi kipindi hicho ambacho alikuwa anasubiri kurudi nchini Tanzania. Siku ilipofika hakuamini, alikabidhiwa kiasi cha pesa ya za kutosha tu kuja Tanzania kuanzisha maisha nchini Tanzania. Aliondoka nchini Iran na kurudi nyumbani Tanzania. Muhammad Bashira hakurudi nchini Tanzania, alienda nchini Nigeria. Alikuwa na mawasiliano karibu na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaishi Abuja. Alikwenda nchini humo kutafuta pesa. Aliamini katika jiji ambapo ni jepesi zaidi kupata pesa nyingi ni Abuja. Alipokaa zaidi ya mwezi mmoja, alipelekwa kwa mganga ambaye alimpa masharti ya kupeleka nyayo za mtu mzima ili tu apate kiasi kadhaa cha pesa. Ilikuwa ni kazi ndogo sana kwa mtu kama yeye ambaye ameshawahi kabisa hata kwenda vitani. Mganga huyo alikuwa ni kijana mdogo mdogo tu sana kiasi kwamba Muhammad Bashila mwenyewe alipigwa na wasiwasi kidogo hivi kwamba mtu huyo anaweza kawa nikataka kumtapeli, lakini aliamua kuacha tu. Usiku alimvizia mzee mmoja hivi ambaye alikuwa ametoka kulewa, akamkata nyayo zote mbili na kupeleka kwa mganga huyo. Mganga alifurahi sana na kumwambia arudi nyumbani akasubiri kwa mwezi huu mmoja. Alikubali. Mwezi haunaga siku nyingi sana ise. Zile siku 30 za mwezi mmoja zilipopita, siku moja akiwa yuko supermarket ananunua vitu, alimuona yule kijana aliyekuwa anajifanya ni mganga, mpaka akamtuma nyayo akiwa na mrembo mmoja hivi mzuri sana, wanachagua vitu. Alimshangaa sana. Siku inayofuata aliamua kwenda kijijini kule kwa yule mganga. Alikuta hata kibanda hamna. Yule kijana alikuwa ni tapeli bwana. Yale masharti ya kuleta nyayo yeye alikuwa amepewa na mganga, hivyo akampa mwenzake na Muhammad Bashila Bigi akafanya kazi vizuri sana. Kipindi hiki Muhammad Bashila mwenyewe hakuwa tena na moyo wa kibinadamu. Mambo aliyofanyiwa akiwa yuko selo kule Iran yaliuchafua sana moyo wake. Binadamu alikuwa kimkera tu basi anamuua. Alianza kumtafuta yule kijana mpaka alipojua anapoishi. Akarudi nyumbani akajipanga. Usiku wa manane alikuwa barabarani kwenda kulipa kisasi. Alifika, alikuta walinzi na wapambe, hakuuliza hata. Aliwamwagia risasi za kutosha tu. Wapo waliokuwa na bastola kujaribu kushindana na mashine kubwa. Ilikuwa ni kujipotezea muda tu. Walichapwa risasi za kutosha. Na huo ndio ukawa mwanzo wa unyama mkubwa uliokuwa unafanywa na mtu huyo. Alirudi vipi Tanzania? Alipata wapi pesa mpaka amekuwa na uwezo wa kuajiri watu wenye uwezo mkubwa kiasi kwamba nasikia kwamba hagusiki kabisa? Pesa alizipata usiku ule ule ambao alikuwa ameenda kumuoa kijana aliyekuwa anaitwa Shikorowa. Ndani alikuwa na pesa nyingi sana. Mwani Bashila alibeba mzigo wote, wakatafuta wataalamu wakapiga ndimu mzigo usije ukachacha, yani pesa za majini zisije zikapotea. Ghafla Mwani Bashira yani Bigi akawa ni mmoja kati ya matajiri nchini Nigeria. Huo ukawa ndo mwanzo wa mtu huyo kujiita Bigi. Kila kitu chake kilibadilishwa na kuwa kwenye jina la Bigi. Na sasa alipokuwa na pesa kiasi hicho alirudi nyumbani Tanzania. Alikuja Tanzania kuja kumtafuta mtoto wa Godrick Laurent aliyezaa na Njoki. Huyo kwake ndio alimuona kabisa kwamba ni mtu sahihi kabisa kuanzisha naye hilo kundi. Anaitwa nani huyo mtoto? Anaitwa Winnie. Kwa wakati huo alikuwa ni mke wa Jordan. Na wakati anamtafuta Tanzania, Winnie alikuwa yuko nchini Afrika Kusini pamoja na mume wa Jordan. Alizunguka sana kumtafuta, hakumpata. Alitafuta wataalamu ambao waliweza kabisa kujua ni wapi alipo binti huyo. Walimfuata Afrika Kusini. Kipindi hicho ndio kipindi ambacho kama ulisikia mke wa Jordan alikufa na kuzikwa huko kwa Afrika ya Kusini, ila sio kweli. Lile tukio lilichezwa kwa hesabu kubwa sana. Yes, niambie, kwa sababu babangu mimi aliniambia kwamba tukio hilo lilikuwa ni la kusikitisha sana. Ile siku ni kweli kwamba Winnie aliruka pale gorofani na kuanguka vibaya sana. Alipopelekwa hospitali ndipo ilipoanza mizengo hapo. Tayari Bigi alikuwa ameshatangulia hospitali, hivyo wakati Jordan anafika pale hospitali kumwaisha Winnie, tayari kulikuwa na mchezo mmoja mbaya sana ukafanyika pale. Winnie alipimwa kwa mashine mbovu ambayo ilionyesha moyo wake tayari ulikuwa umeshasimama. Jordan hakuamini mpaka alipoingia kutazama kwa macho yake mwenyewe mashine ikionyesha binti yule tayari amekufa. Jordan alikubali, na hapo ndipo mwili wa mwanamke mwingine ulipokuwa umewekwa kwenye jeneza ukiwa na sura bandia ya Winnie na jeraha kubwa sana ambalo alipata kutokana na ile ajali ya kuruka gorofani. Walizika mwili wa mtu mwingine kabisa. Winnie alihamishwa na kupelekwa nchini Nigeria ambako Bigi alikuwa na nyumba kubwa yenye ulinzi mkali sana. Hapo ndipo alipopatiwa matibabu mpaka alipopona kwake. Lakini tena Winnie hakuwa na kumbukumbu zote zile wakati akiwa anazinduka kwa mara ya kwanza. Bigi alijiona kazingua sana. Alitumia milioni ya pesa ili binti huyo apone warudishe kisasi kwa pamoja. Kwa hiyo ikawaje? Kwa sasa hivi pumzika, tutaendelea kesho. Jenerali Tongotongo alitoka kwenye chumba alichokuwa Sergeant Kapungo na kwenda kupumzika. Aliongea kwa muda mrefu. Ukiangalia na uzee aliyokuwa nao alikuwa amechoka sana. Alienda kwenye chumba chake, alivua shati lake na kugeukia kioo. Alikuwa na ile alama ya wasalitiwa kizazi cha pili. Alitazama alama hiyo ambayo kuiweka ni maumivu makali sana. Leo hii alikuwa anatoa siri zote za kundi hilo toka lilipotoka kabisa mpaka hapa lilipo sasa hivi. Jenerali Tongotongo alikuwa ni mmoja ya washirika wa siri sana wa kundi hilo la wasalitiwa kizazi cha pili.
Taarifa za Faza kusakiziwa kesi ambazo hazikuwa zake zilimfikia Mariam akiwa amekaa kwenye kochi lake majira ya asubuhi. Haraka sana aliwaambia walinzi wake waandae safari, alitaka kwenda kumwona Doreen. Baada ya masaa matatu aliambiwa safari iko tayari. Alitoka akiwa amevaa kiheshima sana mwanamke huyo wa Kiislamu. Aliingia kwenye gari na safari ilianza. Baada ya masaa machache alikuwa ameshashuka getini kwa mke mwenzake huyo. Aliingia ndani peke yake baada ya walinzi wake kuzuiliwa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Aliwaambia wasubirie wala wasiwe na haraka. Aliingia ndani peke yake. Doreen alimkaribisha mama huyo ambaye licha ya kuwa alikuwa ni mke mwenzake, lakini umri ulikuwa ni kama mamake kabisa, hivyo alimpa heshima yake. Wala hata sikai sana. Wanasema kwamba mtoto akikosea mara ya kwanza unamwacha, akijua kosa lake atajirekebisha. Sasa wewe mwenzangu, naona kabisa kwamba unaenda mbali sana. Hebu niambie shida ni nini haswa? Mariamu aliongea kwa busara sana. Doreen alimtizama mama huyo kisha akaachia tabasamu. Aliyekuwa anatuunganisha mimi na wewe alishakufa hivi sasa ni watu baki tu. Sasa kwa nini unafuatia mambo ya mtu ambaye hata hakufuatilii? Bado yupo mtoto wako pia, wapo wajukuu zangu. Wanaweza kabisa kuwa wanatuunganisha mimi na wewe. Damu bado ipo, wote ni familia ya Zonga. Sawa, hebu niambie nini kimekuleta hapa? Sawa, nataka uniambie kwa nini ulienda Ikulu kutoa siri ambazo sisi tulizifuta. Doreen alishtuka sana. Kwani Ikulu alienda kwa siri kubwa sana na hakutarajia kama kwa majira yale aliyokuwa ameenda pale kuna mtu anaweza kuvujisha siri hiyo. Aliamua kuficha kutokuonesha usoni kuwa alikuwa na hofu hapo alipo. Niambie tu kwa nini ukawe wewe na sio mtu mwingine? Wewe umepata wapi taarifa hizi? Kuna jambo ambalo wewe unalifanya mimi silijui. What? Yeah, najua kila kitu. Hivyo niambie kwa nini umeamua kufanya hivyo. Doreen alianza kutetemeka. Mambo yote alikuwa anafanya alikuwa anafanya akijua kwamba ni siri kubwa sana, lakini kumbe kuna mtu alikuwa anajua kila kitu. Hebu niambie, kwa nini watu wanafanya kazi halafu wewe unaenda kutoa msaada kwa maadui? Nani asiyejua huyo rais alishajiunga na mtoto mdogo kwa kuogopa tu kupoteza urais? Niambie, shida yako nini hasa? Mariam alikasirika sana na kuanza kufoka namna hiyo. Doreen alitulia. Sasa utafaidika na nini kama father atapatikana na kufa? Unadhani kwamba huyo bigi ataacha kuua watu? Au unadhani father akifa huyo mtu ataacha kufanya mambo yake tu ya kutisha? Niambie, mbona kaa kimya? Hey, hey, hey. Hapa ni nyumbani kwangu. Naomba kabisa utambue hii ni nyumba ya mtu mzima. Uko kufokafoka kama mimi mfanyakazi wako, naomba kabisa wewe mwisho leo. Nakuja hapa kwangu kwa mambo unayofuatilia iwe ni mwisho leo. Tambua mimi na mwanangu tumechagua upande wa kushinda, eh? Upande ambao utaendesha nchi baada ya siku sio nyingi. Nani ambaye anataka kufa haraka? Nani ambaye anataka kuishi kwa mashaka? Unataka kuishi maisha marefu, unaenda kujificha kwenye kivuli cha watu kama hao? Mbona unataka kuwa na maisha mafupi wewe? Tena unasema kwamba umechagua ushindi. Ushindi, ushindi gani huo? Kiburi ndicho kilichomponza father. Na mpaka sasa hivi anabebwa kama maiti. Kiburi kimewaponza wale waliokuwa wanajiita watu wema na wote wameishia makaburini. Kiburi kitakuponza wewe. Utazikwa siku sio nyingi. Walinzi wa Doreen waliamua kuchomoa silaha zao na kumnyoshia Mariam. Doreen alianza kutamba kwa maneno ya dharau na kiburi, lakini ghafla alinyamazishwa na Mariam ambaye alijiamini sana. Kama kuna mtu yupo kasi zaidi basi ajaribu kunipiga risasi. Yaani leo leo ataenda kusubiria kiama kaburini. Hebu ona, mmewekwa target tangu mimi nimeingia hapa ndani. Kwa sekunde 3 tu risasi 6 zinaweza kukatiza kwenye kichwa cha kila mmoja wenu hapa. Hivyo muwe na adabu mnapoongea na mimi. Walitazamana na kujikuta wanapigwa na mshangao mkubwa sana. Haraka Doreen aliwaambia kwamba walinzi wake warudishe silaha zao, kisha aliwaambia kwamba waondoke. Najua kwamba watu hawa wanachoma sindano ili kuweza kupigana na Rozi wote, si ndio? Vipi kama kuna daktari ambaye atatengeneza dawa ambayo itawasaidia Rozi kutokufa wakichoma sindano? Hilo pia siogopi, mwanangu yupo na nadhani kwamba ana nguvu kuliko hata hao wengine wote. Ninavyokuambia, nimechagua timu ya ushindi, na maanisha kabisa. Sawa sawa. Nikwambie tu kama mmechelewa sana. Siku sio nyingi utagundua kama mmechagua upande ambao sio sahihi. Kama nadhani kwamba sijui anayofanya mtoto wako, basi nikwambie tu kwamba tutaanza na kiwanda chake, halafu atafuata na yeye. Mariam aliinuka na kutoka kwenye nyumba hiyo. Doreen alitoka akimtizama bibi huyo, hakuaga na hofu hata kidogo. Doreen kwa mara ya kwanza kabisa alihisi hofu kubwa ndani ya moyo wake.
Mariam alikuwa sio mtu wa kutoka kwake kuja kuongea na mtu, mpaka amekuja basi ni hakika kulikuwa kuna jambo kubwa litafuata kwa upande wake yeye na mtoto wake. Bana ndio. Basi gari ilikuwa imesimama kwenye foleni. Mvua ilikuwa inadondoka ile manyunyu manyunyu, foleni ilikuwa ni ndefu, gari kutembea taratibu taratibu sana. Dereva wa gari hilo alikuwa yuko makini kutazama kulia kushoto. Upande wake wa kulia alikuwa amekaa mtoto wa kike aliyekuwa amevaa suti maridadi kabisa, nikabu iliyofunika mpaka sura yake. Yeye pia alikuwa akitazama kulia na kushoto. Walikuwa ni walinzi wa bibie aliyekuwa anaitwa Mariam. Gari ilikuwa bado ipo njiani kumrudisha nyumbani Salasala. Wakiwa maeneo ya Mwenge walikumbwa na foleni hiyo. Mariam alikuwa nyuma ya gari hiyo akiwa makini sana kutazama simu yake. Umri ulikuwa umeenda hivi sasa, kama sio kwa pesa tu basi angelikuwa kikongwe. Pesa ilimbakisha kwenye muonekano wa miaka fulani hivi. Kumbuka Mariam alimzidi umri Zonga kama ilivyokuwa kwa Zuhura. Alitafuta namba ya Jordan na kumpigia. Simu iliita muda mrefu bila kupokelewa. Aliamua kutuma ujumbe wa sauti kwa njia ya WhatsApp. Ukiona ujumbe huu, naomba tuwasiliane. Alipomaliza kutuma ujumbe huo, aliweka simu pembeni. Gari ilikuwa inasogea taratibu taratibu sana. Simu ya Mariam ilianza kuita haraka sana, akatazama akizani kwamba ni Jordan aliyekuwa anapiga, lakini ilikuwa ni AC7, moja kati ya walinzi wake. Alipokea na kuiweka loudspeaker ili tu amsikie haraka zaidi. Another one. Hii alitumia kumaanisha kwamba mwingine tena. Kill him. Ilitoka amri moja tu kutoka Mariam. Kwenye moja kati ya gorofa alionekanika sniper mmoja ambaye alikuwa anataka kumlenga Mariam kwenye gari alilokuwa. Mariam alikuwa akitembea tembea tu na walinzi wenye vyombo vya kisasa zaidi vyenye kukata na kunasa mawasiliano ya watu kila alipokuwa anapita. Hii hapa ilimfanya kuwa na ulinzi mkali sana ambao ulimfanya kutembea popote pale kwa amani. S7 alikuwa ni mmoja ya makomando wenye kuaminika sana. Alipanda kwa kasi kubwa sana kutumia lifti ambayo ilikuwa iko ndani ya ghorofa hilo. Pi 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 pi. Gari moja lililokuwa likiendeshwa na kijana mdogo mdogo tu lilikuwa linapiga honi kutaka gari ya Mariamu isogee, kwani tayari magari mengine yalikuwa yameshasogea. Kwa kuwa ilikuwa ni njia mbili, basi dogo huyo alipita kushoto akaingia kulia. Kule sniper muda ulimwambia ndo muda sahihi kabisa. Alinyanyuka akaachia chuma kikaenda kunasa kwenye kichwa yule dogo mwenye haraka. Huo ukawa ni mwisho wake. Haya ndiyo mambo anayotaka Doreen, eh? Watu wasiokuwa na hatia wanakufa kwa mitutu ya bunduki. Njia pekee ya kuzuia chombo kuzama ni kuziba tundu linaloingiza maji ndani ya chombo. Na njia pekee ya kuzuia mauaji ya watu zaidi ni kufanya mauaji ya wauaji. Hii vita ndo kwanza kabisa inaanza. Mbona hawa wana muda mfupi tu? Siwezi kabisa kuwacha wanamwaga damu sio na hatia. Naanza kukata nyaya moja moja mpaka watakosa connection. Kule juu, wakati gari ya Mariamu ikiondoka, kulikuwa kuna waka moto. Sniper aliyepiga ile risasi alikuwa amepigwa kabali ya nguvu kuliko na ule mlinzi ambaye alikuwa ametumwa na Mariamu. Sniper alichomoa kisu kwenye buti lake akataka kumchoma, lakini mkono ulikamatwa na kuvunjwa kwa nguvu. Alitoa ukelele baada ya maumivu makali ya kuteguka mkono. Muda wako sasa, niambie nani kakutuma na anapata wapi silaha hizi? Swali hili alimnongoneza huku akiwa amempiga kabari kisawasawa. Yule sniper aliomba kuachiwa ili aseme ni nani amemtuma kuja kumaliza Mariam. Alipoachiwa tu kwenye ile kabali alijikuta na kohoa muda mrefu sana. Mwisho alipata nguvu za kuweza kusimama. Sasa hata kama nikwambia nani anafanya mambo utamfanya nini? Labda mnapoteza muda tu. Kila siku akinyanyuka tu kwenye kiti nyie wote mnakufa. Sniper yule aliongea maneno hayo kisha akaruka kule gorofani. Ilikuwa ni kama gorofa ya 18 hivi. Alikuwa na mwamvuli ambao ungeweza kumsaidia kutua, lakini S7 alichoma bastola na kutoboa toboa kwa risasi. Alitua vibaya sana chini kutokana na mwamvuli huo kuchanika chanika. S7 haraka sana alishuka chini akamwahi yule sniper. Hakuliacha lile begi la ile bunduki ya masafa marefu. Alipofika chini ule sniper alikuwa ameshatoweka licha ya kuwa alitua vibaya sana, lakini aliweza kutokomea kusikojulikana. Polisi walikuwa karibu sana na eneo hilo, kwani lile tukio la ile gari ya dogo kwenye mwenye kelele ndio ilikuwa inachunguzwa kwa ukaribu. S7 aliamua kuondoka eneo hilo, alikuwa salama hata kidogo. Alifika nyumbani akimkuta Madam Mariam akiwa anamsubiri kwa hamu. Alimwamini sana kiumbe huyo, alikuwa anafanya kazi kwa uhakika mkubwa sana. Alichokisema ni kwamba siku hiyo mtu akiamka kwenye kiti chake basi wote tutakufa. S7 alimwambia Mariam ambaye aliwaza kidogo, kisha aliitwa mtaalamu wake mwingine. Hatuna muda, tumtafute Bwana Jonathan Ward, mwambie kwamba kijana aliyeshindwa kazi Uganda arudi nyumbani, nataka kazi ifanywe na sisi wenyewe, watoto wameshindwa. Lakini mama, fanya nilichokwambia. Mariam alikuwa ameamua kuingia mwenyewe vitani rasmi. Bwana Jonathan Ward alikuwa ni kama mkono wa kulia wa Madam Mariam. Huyo ndio yule mzee ambaye alimtuma Kitaso nchini Uganda. Akiwa amelala nyumbani kwake majira ya saa 8 usiku, simu yake iliita. Alipoinuka na kuitazama S7 alikuwa anapiga. Haraka sana alipokea na kusikiliza agizo kutoka kwa mama. Madam amesema kwamba mrejeshe nchini yule kijana. Wewe pia unatakiwa kuja Dar es Salaam. Sawa. Simu ilikatwa maneno machache sana, ila yalikuwa yamefika sehemu sahihi kabisa na alianza kufanyiwa kazi usiku huo huo. Usiku ule kwa Kitaso haukuwa mwepesi kuchomoka kwa wale Waganda, watu walioamini kwamba Frolenzo alikuwa amekuja kama msaada mkubwa sana kwao. Kumkuta akiwa amekufa pamoja na vijana wake haikuwa jambo dogo. Alikimbizwa sana, lakini hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kumpata. Alikuwa ni lozi, hivyo alikuwa akibadilika, anakuwa na kasi ya ajabu sana. Alikimbia na kurudi kupitia kwenye ile jumba bovu na kutokea kwenye ile nyumba ya yule binti mwenye nguvu za uganga uganga hivi. Yule mwanamke ambaye alikuwa akiishi na yule binti alikasirika kumwona Kitaso akiwa amerudi tena. Aliingia ndani na kuchukua usinga akataka kumroga kijana huyo. Alipigwa, alirusha unga unga wake angani na kumtamka maneno ya lugha aliyokuwa anaijua yeye na kusubiri kuona nini kitampata Kitaso aliyesimama mbele yake. Unajaribu kumroga mtu ambaye haujui ni mtu aina gani? Hakuna, sijui kidogo kwenye majini, ila kiukweli kabisa hakuna. Yule dada alitoka ndani na kumwambia yule kijana ambaye alikuwa anafanya yote yale kutokana na kuwa na wivu wala sio kitu kingine. Kijana yule aliposikia hivyo aliingia ndani na kutoka na panga ambalo alikuwa amekuja nalo moja kwa moja kutaka kumkata shingoni Kitaso. Haikuwa kazi rahisi kwake. Wanasema mtu akilia wembe unampa, akijikata basi atajua namna gani ya kuushika siku nyingine. Kitaso alizunguka na kuachia teke kali la kifua. Jamaa alitupwa mbali sana. Alipojaribu kunyanyuka, maumivu makali ya kifua akamrudisha chini. Alipojaribu tena, alijikuta na kata moto. Unakuja kwangu na nipigia na mume wangu? Nisamehe sana, ila naomba nisaidie tu kwa ajili nataka kurudi nyumbani Tanzania kwa sababu aisee kazi ndio tumwa hapa hata sijaikamilisha. Yule binti alishtuka kusikia kazi aliyotumwa hajaikamilisha. Alisogea na kumtazama machoni ili kugundua kama alikuwa anamdanganya. Alishindwa kugundua chochote kile. Kitaso alikuwa bado anawaka moto ndani yake. Pole sana. Asante. Ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza kabisa, ila nimeshindwa kabisa, nimekosa amani kabisa moyoni mwangu. Ila nina imani kabisa kazi inayokuja nitaifanya vizuri. Ya, usikate tamaa. Kazi inayokuja unatakiwa kufanya vizuri ili watu wakuamini waweze kabisa kujua kwamba unaweza kufanya kazi kweli. Yule binti aliingia ndani na kutoka akiwa na kibuyu kilichokuwa na mafuta mazito ndani yake. Mafuta haya yanaweza kuwasaulisha watu vitu walivyokuwa wameviona ndani ya siku mbili. Zikipita siku mbili basi hayafanyi kazi, kwa kuwa kumbukumbu inakuwa imeshahifadhiwa ndani zaidi. Asija kufanya unakuwa unayapaka ile kusaidie kupita katikati ya watu bila watu kukumbuka sura yako. Yatakusaidia sana kwenye kazi yako. Kuwa makini sana, unafanya kazi ngumu sana, na Mungu akubariki. Yule binti alimkabidhi kile kibuyu mtaalamu Kitaso alichukua na kulala nacho pale nje kwenye ule mti mdogo aliolala usiku wa kwanza. Kulipokucha alihitaji kuondoka, lakini hakutaka kutoroka. Alihitaji kumwaga yule binti aliyemsaidia. Alimsaidia sana. Alikuwa na msaada mkubwa sana, pengine kuliko hata pesa alizokuwa amekuja nazo. Binti huyo aliposikia sauti ya Kitaso ikiita nje ya kibanda chake alitoka. Tangu kulipopambazuka alikuwa akimpatia matibabu mumewe ambaye alipigwa teke na Kitaso siku ya jana. Nataka kuondoka, lakini nahitaji kujua jina lako. Kitaso aliuliza swali ambalo limfanya yule binti acheke sana, huku akiona aibu na kutazama chini. Ya, niambie japo jina lako, tumenisaidia sana. Katika Mungu atatubariki kukutana tena basi, na kuahidi kabisa kwamba nitakusaidia kwa moyo wote na nitakupa unachotaka. Yule binti alimtazama sana, kisha akaingia ndani na kutoka na kibuyu. Alitoa mfuniko na kumwambia kwamba Kitaso arudie maneno yake aliyokuwa ameyatamka. Kitaso kwa kujiamini zaidi alitamka maneno yale yale, kisha yule binti alifunga kile kibuyu. Naitwa Yvonne. Siku tukikutana tena, naomba utimize ahadi yako. Sawa, hakuna shida. Kitaso aliondoka kwa furaha sana. Mafuta yale yalimsaidia kutoka kwenye ile mitaa akiwa salama kabisa. Aliondoka na kuacha wananchi wa mitaa ile wakiamini kwamba alikwenda kuwatia nuksi kwa kumua mtu ambaye walimtegemea sana. Safari yake ilikuwa ni ya kurudi jijini Mwanza, na alipofika tu alitaarifiwa kwamba wanatakiwa kwenda Dar es Salaam, kulikuwa na kazi maalum. Safari ya Bwana Jonathan Wood pamoja na kijana wake Kitaso ilianza. Waliingia Dar es Salaam usiku na moja kwa moja walienda nyumbani kwa Madam Mariam. Usiku huo Jonathan Wood alikuwa na maongezi marefu kidogo na mama huyo ambaye wamefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Walikaa peke yao tu kwenye chumba ambacho kilikuwa na viti viwili na meza moja ambayo laptop ya Jonathan Wood ilikuwa iko juu yake. Alienda kununua ile sumu, anaitwa David Kenta, dalali mmoja hivi mkubwa sana wa vilipuzi na sumu kali kama ile. Aliyetengeneza umesema ni nani? Aliyetengeneza anaitwa Dr. Fatuma Johram. Huyu hapa ni raia wa Yemen ambaye anaishi nchini Marekani. Anafundisha pale Minnesota University. Yeye ndo ambaye alitengeneza na walimlipa dola milioni 1 tu. David Kenta huyu hapa, kwa nini anafanya hii kazi? Sijajua, lakini ni mtu mjanja mjanja tu sana hivi na anajua sana kufanya biashara na watu wa aina zote. Sisi tunaweza kufanya naye biashara? Hawezi kukubali. Yeye tayari anachota pesa nyingi sana kwa Bigi na anaamini hakuna tajiri kwake ambaye atamlipa kiasi kama hicho. Okay, unashauri tufanye nini hapo ili kuweka mambo sawa? Dr. Fatuma ndo mtu pekee ambaye anaweza kabisa kutengeneza dawa ambayo itawasaidia watu wenye kupambana na Bigi. Hivyo tunamhitaji sana huyo mtu. Muda tulionao ni mchache sana. Hivyo unachotakiwa kufanya hapa ni kumfuata huko huko. Yaani kesho kwa ya pipa hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kumpata na iwe ni siri sana. Sawa bosi. Mazungumzo yaliisha. Usiku ulipita na saa 11 alfajiri Kitaso pamoja na bosi wake Bwana Jonathan Wood walikuwa ndani ya ndege ambayo ilienda mpaka nchini Rwanda. Hapo walipata ndege ya shirika la ndege la nchi hiyo ambayo ilikuwa linawapeleka mpaka nchini Uingereza. Siku iliyofuata walipanda ndege nyingine kwenda nchini Marekani. Shushushu ambaye walimtumia kwa ajili ya kuweza kupata taarifa za Dr. Fatuma walipoingia tu mjini Minnesota. Aliwaambia kwamba hakuna muda wa kupoteza, kwani hata Bwana David Kenta alionekanika siku iliyopita kwenye stesheni za treni za mwendo kasi. Walitoka hapo wakaenda mpaka kwenye mitaa ya Sutton kwenye jengo moja kubwa la makazi ya watu mtaani hapo ndipo alipokuwa anaishi Dr. Fatuma. Waliingia kwenye lifti ikawapeleka mpaka kwenye ghorofa ya 23. Walitoka na kunyoka mpaka kwenye chumba nambari 112. Waligonga kama mara mbili na mara ya tatu alitoka kijana mmoja wa Kiafrika. Walipomuuliza aliwaambia Dr. Fatuma alishauza nyumba hiyo na kwa sasa hajui yuko wapi. Wakati kijana huyo akitoa maelekezo hayo, Bwana Jonathan Wood alifanya ujanja wa kumwekea kinasa sauti kidogo sana kwenye shati lake bila hata mwenyewe kujua. Bahati mbaya sana, kila unapomuibia mwenzako na we yupo anayekutega kukuibia tu. Kutoka hapo waliposimama Kitaso na Bwana Jonathan Wood, alikuwa amesema mkali wa mahesabu Bwana David Kenta. Hivyo aliona wakati Bwana Jonathan Wood akifanya hicho kitu. Alipiga ngumi hewani kuona mpango wake umetiki. Sasa alicheza mchezo mbaya sana ambao Bwana Jonathan Wood hatokuja kusahau hata siku moja. Wao bila kujua walimshukuru kijana yule na kuondoka. Shushushu wao alichoka sana, lakini Bwana Jonathan Wood alimwambia sijali. Alimlipa pesa ambayo alistahili kulipwa, kisha jamaa huyo aliondoka, lakini hakuridhika kabisa. Alihisi kama vile alikuwa amepewa pesa ya bure. Kupitia kinasa sauti kile, Bwana Jonathan Wood alinasa sauti ya kijana yule akiwa anaongea na Bwana David Kenta. Fanyeni haraka kumtafuta kwa sababu wakishajua yupo India, basi wanaweza kabisa wakawa wa kwanza wao kuweza kumpata. Ikiwezekana, ondokeni asubuhi. Inasemekana yupo kwenye msikiti wa Dolhet kule kwenye mji wa Hyderabad, Andhra Pradesh. Bosi ameagiza Fali asibembelezwe, mkimkosa tu basi mjue kwamba tupo hatarini. Ujumbe huu wa sauti ulifika pia kwenye laptop ya Bwana Jonathan Wood majira ya saa 7 usiku kwa saa za Marekani, bila kujua kwamba wanapotezwa, na yote hiyo ilikuwa ni mipango ya mkali wa hesabu Bwana David Kenta. Alimwamsha Kitaso ambaye alikuwa anakoroma tu muda huo kwa uchovu wa safari, na walikuwa hawajapumzika hata kidogo. Kitaso aliamka bila kipingamizi na kuanza kujiandaa na safari hiyo ya ghafla. Kama wangejua wanaondolewa Marekani kirahisi, nadhani wasingeondoka hata kidogo.
Michezo michafu inachezwa na watu wachafu. Msafi akicheza mchezo unachafuliwa mara moja. Ndio kitu kinachoenda kuwakuta bwana Jonathan Wood pamoja na kitaso wake. Kamari ya kifo. Mmoja kati ya watu waliokuwa ni maarufu kabisa kwenye huu mchezo alikuwa ni Manga. Mchezo huu hapa ulikuwa ni kama jackpot, yani unachezwa mara moja tu kwa mwezi. Manga alikuwa akosi kabisa kwenye hili jumba, kama sio kushiriki basi alikuwa anakwenda tu kutazama namna matajiri walivyokuwa wanachezea pesa. Jordan alikuwa anazunguka zunguka tu huku na umo ndani kuweza kutazama namna ya watu walivyokuwa wakipandiana dau bwana. Muda si mrefu mchezo ulianza. Watu kama wawili ambao walijaribu kukwepa risasi walishindwa kabisa na kujikuta wanapoteza maisha. Mbona haushtuki hata kushtuka tu ndugu yangu? Tenga alimuuliza Jordan ambaye alikuwa ameweka macho yake mbele kutazama namna watu walivyokuwa wamejitolea maisha yao ili kupata pesa. Hayo ndio maisha ya mwanaume. Maisha yake yote anayatumia kutafuta. Sio watu ambao wanakufa wakiwa wanatafuta maisha. 60% ya wanaume waga wanakufa kutokana na kuchoka tu kwa kazi ngumu wanazofanya kipindi cha uhai wao. Wanaume wanakufa migodini, wanakufa viwandani, wanakufa kwenye mashamba makubwa, wanakufa vitani, wanakufa baharini huko mabaharia, meli zikienda hovyo. Sasa kwa nini nishangae wanavyokufa hapa wakitafuta pesa? Tenga baada ya kujibiwa hivyo alijibu moyoni tu mwake kwamba kweli kabisa wanaume wanakufa wakiwa wanatafuta, kwa nini rafiki zake walikuwa wanakufa akikamatwa baada ya kuwa ameiba. Manga alipanda jukwani na watu wote waliweka macho yao pale. Mchezo ulianza na leo alikuwa anakwepa risasi za watu wawili kwa pamoja. Jordan aliwaza sana, mtu huyo alikuwa muhimu sana kwake. Aliwaza kwamba akamchomoe tu pale mbele, maana kama atakufa itakuwa ni hatari. Akiwa kwenye mawazo hayo alisikia milio miwili ya risasi, na alipotazama Manga alikuwa bado amesimama vile vile. Alishangaa sana. Watu walioliwa walikuwa wameliwa pakubwa sana, na waliokula walikuwa wamekula pakubwa mno. Manga alipewa chake na kutaka kutoka, lakini akarudishwa tena na kuambiwa kwamba anatakiwa kufanya tena. Manga alikuwa hana uoga hata kidogo. Alirudi na kupanda tena jukwani. Hapa sasa Jordan alisema kwamba hapana, hili jambo alitakiwa kabisa kuingilia. Watu walikuwa tayari wameshapanda dau huku nyuma. Jordan alienda kusema pale mbele na kuwashangaa watu. Kama kuna binadamu ana roho mbaya, basi mcheza kamari sio mtu wa mchezo. Yaani cheza na kitu chochote kile kwenye maisha ya jokeli, ila usicheze na kamari, hasa akiwa ameliwa. Ni hatari zaidi. Jordan alijikuta akiwa anatazamana na bastola zaidi ya 20, zote zilikuwa zinamtaka atoke pale game liendelee, lakini kwake hilo lisingeliwezekana kabisa. Alikuja bouncer mmoja hivi na kutaka kumshika Jordan Yese. Alibadilika ghafla kisha alimtandika ngumi kali ya koo. Bouncer huyo alikata moto hapo hapo. Tenga alikimbia na kuzima taa humo ndani, wa kukaa kuna giza tu. Jordan alitoa sauti kali kama mngurumo wa simba. Wakamaria wote walitulia kabisa kama mwagiwa maji. Waliokuwa wamechoma bastola zao zikarudi kiunoni. Wengine matumbo yalikuwa na unguruma kabisa. Bwana we, kusikia tu sauti ya simba ikitoka kwenye kichwa cha binadamu, kama ikitokea wewe una pressure basi ulikuwa tunakubeba pale pale yani. Jordan alimshika mkono Manga ambaye alikuwa bado amepigwa na bumbuazi. Kwenye kile kiza macho ya Jordan yalikuwa na waka tu na moto walikuwa wanauona kabisa. Hapo ndipo palipowamaliza kabisa. Palipowamaliza majokeri yao, walitoka na Manga mpaka nje, na jamaa alikuwa anatetemeka sana. Usiogope, mimi ni mwanadamu wa kawaida tu kama wewe, na yale uliyoona pale ni mazingaombwe tu, hivyo usiwe kabisa na hofu sana. Naitwa Jordan Lazaro. Jordan aliongea akiwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Manga alipoambiwa kwamba yale maneno mle ndani yalikuwa ni mazingaombwe tu, alisha pumzi ndefu na kujishika kifua. Mapigo ya moyo yalikuwa akimwenda kwa kasi sana. Mimi naitwa Manga, yes, nadhani sijakosea, naitwa Manga kaka. Akili ya kijana huyo bado ilikuwa haijakaa sawa. Jordan pamoja na Tenga walijikuta akiwa anacheka na Manga pia alijiunga kwenye kicheko hicho. Moyo wake bado ulikuwa unamwenda kasi. Kila alipokuwa anakumbuka namna Jordan alivyokuwa na unguruma, magoti yalikuwa yanalegea sana. Sikiliza, nimekufuata hapa, nataka tu uache hii kazi ufanye kazi na sisi. Niache hii kazi mimi? Yes, achana kabisa na hii kazi. Nataka ufanye kazi na sisi. Mtaweza kunilipa? Yaani hapa nalipwa milioni 70 kwa mwezi.
Hakuna kampuni wala mtu yoyote ambaye anaweza kunilipa kiasi hicho cha pesa. Mimi naipenda sana pesa. Yes, unaonekana unaipenda sana pesa kuliko hata maisha yako. Kabisa, ni maisha yangu mimi siyapendi kihivyo, ila pesa sasa. Yaani nimezipa moyo wote yani. Kitu pekee cha kuweza kunitenganisha na pesa ni kifo. Nyumbani kwangu nalala juu ya pesa. Nimechukua folonya, nimezijaza pesa alafu natumia kama godoro kule. Wewe utaweza kabisa kunilipa zaidi ya hapo? Unataka kiasi gani? Maybe milioni 80 kwa mwezi utaweza? Mimi nitakulipa bilioni 1 ndani ya mwaka. Hebu tuondoke sasa hivi. Achana na hao wanaokupa pesa alafu hazitakufikisha popote pale. Kauli hiyo ilipenya kwenye masikio ya Manga. Hakuamini kama kweli ametamkiwa yeye. Alimtazama Jordan kisha akatikisa kichwa kuashiria kuwa amekubali. Waliingia kwenye gari na kuondoka. Shaka hakuwa mbali sana na eneo hilo la Kona Bar. Wakati Jordan akiwa anaunguruma muda ule, alisogea mpaka eneo hilo. Wakati Jordan akiwa anatoka ndani na Manga akiwa anatenga, Shaka bado alikuwa anawafuatilia tu kwa umakini mkubwa sana. Yaani mpaka wanaondoka, Shaka alikuwa bado anawatizama. Da, aise mwanaume wa shoka kweli huyu mtu yani. Namna alivyoniokoa tu kwenye lile gereza, nampa heshima yake. Mwisho wa yote anapambana akiwa peke yake. Sitaacha kumsupport mpaka pumzi yangu ya mwisho. Shaka alitoka hapo Kona Bar na kupotelea alikokuwa anatumia kama vile maficho yake. Kwa sasa Jordan alikuwa anaendesha gari yake, hawakurudi nyumbani kwa Tenga. Alienda kule kwa yule mtoto wa kike aliyekuwa amemuokota ile siku alipokuwa amekwenda kumkamata Jenerali Tongotongo. Alipofika getini kwa Jenerali Tongotongo, alishangaa kuona nyumba hiyo ilikuwa imebomolewa. Haikuwa jambo la kawaida kushuhudia nyumba imebomolewa wakati wa mchana. Waliamua kuendelea tu kuendesha gari huku akiwa na mawazo ni wapi alipo mzee huyo ambaye ana siri zote. Kwa nini watu wema wanakufa kwa ugonjwa mmoja? Walipofika getini, mlinzi alileta zogo. Alipoitwa bosi, mambo yalikuwa tofauti sana. Yule dada alimrukia Jordan kwa furaha kubwa sana na kumwagia mabusu mengi mpaka Tenga na Manga wakatazama upande wa pili. Nataka uniazime nyumba yako nifanye kazi na watu wangu, Jordan alimwambia yule dada huku akiwa amembeba. Mtoto wa kike alishindwa kuchomoa na wanaume wa kazi waliingia ndani. Kitu cha kwanza kabisa kilichotoka kwenye kinywa cha Manga, namna gani watamlipa hizo bilioni 1. Na kwa kuwatazama tu watu hao walikuwa hawana hata muonekano wa milioni 900 tu. Niamini mimi kwamba nitakulipa hizo pesa na inawezekana nikakulipa zaidi ya hapo. Hebu acha utani bwana. Jordan alijipapasa mfukoni ili achukue simu yake, lakini hakuiona. Aligundua wakati walipishana pishana watu kulasha mchomoleaga. Alitoka na kwenda kuonana na mwanamke mwenye ile nyumba. Koleta, yuko wapi? Alimuuliza mfanyakazi wa hiyo nyumba. Huyu ndio yule mtoto wa kike aliyekuwa amemtengenezea ile dawa chungu sana aliyokuwa ameinywa ile siku anaenda kumtafuta Tenga kwa mara ya kwanza kabisa. Toka hapa. Tulikubaliana tu kwamba utarudi kabla ya bosi kurudi, lakini umeenda kukaa tu kwa siku mbili huko. Yaani umeniacha mimi hapa muda wote tu, ananifokea tu. Hilo usijali kabisa bosi wangu. Yaani ameenda wapi Koleta? Anahitaji tu msaada wa kuweza kupata laptop. Nyosha korido, mlango unaotazamana na korido ndio chumba chake. Gonga taratibu kabisa, maana akilala huyo waga hataki kabisa kuamshwa. Sawa. Jordan alienda na baada ya dakika mbili tu alirudi na kumkonyeza yule mfanyakazi. Koleta kwa Jordan alikuwa amekolea haswa kwa handsome boy wa Zuhura. Chochote ambacho angesema basi angepewa. Usicheze na kumpenda mtu wewe. Alichotaka Jordan ilikuwa ni kuthibitishia tu Manga kuwa alikuwa anaweza kumlipa hicho kiasi cha pesa na asiwe na hofu. Alifungua akaunti yake mbele ya macho ya Manga ambaye alikuwa ni mjanja mjanja sana. Password zile alizikalili na kuziweka kichwani mwake. Mpaka hapa nadhani kabisa utakuwa umelizika. Sasa niambie, utafanya kazi kwa moyo wako wote. Mimi kama hichi kitu kitakamilika tu, basi jua kabisa kwamba nitakulipa hata zaidi ya hiyo pesa. Jordan alimwambia Manga ambaye meno yote yalikuwa yako nje kwa sasa, uhakika wa kulipwa ulikuwa uko nje nje. Alikubali kujitoa kwa moyo wake wote. Jordan baada ya kumlizisha Manga kwa kumuonesha kiasi cha pesa alichokuwa nacho, alitoka na kwenda kurudisha laptop kwa Koleta. Mzee, hebu tuvute shuka tulale. Yaani huko alikoenda huyo hawezi kurudi, kikubwa ni kwamba ameshakuonesha na umelizika. Kazi inabidi tuanze tu usiku huu. Kwa nini akalale huko alikoenda? Lala bwana, acha kusumbua watu. Tenga alikuwa anaongea kama utani, lakini ndicho kitu kilichokuwa kinaenda kutokea.
Koleta alikuwa anamjua vizuri sana Jordan, lakini Jordan alikuwa hakumkumbuka binti huyo hata kidogo. Ila ukweli ni kwamba walisoma wote nchini South Africa wakati ule wa mwanzo kabisa wa mapenzi ya Jordan na Winnie, kipindi ambacho mabinti wengi walijikuta wakiwa wanapoteza nafasi kwa Jordan kwa sababu ya uwepo wa mtoto mzuri Winnie. Jordan aliporudisha laptop, Koleta alitumia muda huo kuweza kumkumbusha kila kitu Jordan ambaye alijikuta akiwa anashangaa sana. Winnie yuko wapi kwa sasa? Aise, ni story ndefu sana isi ambayo kama tutaanza kusimuliana hapa basi tutapoteza. Hakumaliza kuongea kitu hicho, Koleta alimvuta Jordan mwilini mwake na kumpa busu zito la mdomo, kisha bwana akamtakia usiku mwema kwa kumwekea mdomo sikioni. Bana we, Jordan alikuwa ni kama vile amepigwa na shoti ya umeme. Namna alivyokuwa anasisimka lilikuwa ni tofauti kabisa yani. Alijikuta mkono wake unazunguka kwenye kiuno cha Koleta kiasi alimtekenya kidogo kwenye mbavu changa hivi. Koleta alishtuka na kulegeza macho yake. Basi hapo ikawa ni kama vile refari kapuliza filimbi ya kuanza mchezo. Na dress aliyokuwa amevaa binti huyo wakati akiwa anataka kulala ilivutwa kwa nguvu na ikachomoka mwilini mwake mara moja. Koleta hakuwa na sura nzuri sana, lakini shepu baba aliyokuwa nayo ilikuwa sio ya kawaida. Lile umbo nambari 8 8 kwa Kiswahili linanichanganya sana, lililokuwa limeimbwa kwenye ngoma ya Dazi Baba akimshirikisha mkali wa miondoko ya hip hop Tanzania FDQ, lilikuwa kwa mrembo Koleta. Yaani kama sio rijali basi hapa kwa Koleta huwezi kabisa kufua dafu, kwani dakika mbili hata hutafika. Umbo lake lilikuwa linavutia mno. Sauti ya mahaba za watu wakiwa na kura raha kipindi cha shida na kazi ngumu kama hiki zilikuwa zikitimiza ule msemo wa kwenye shida na raha. Yaani masaa mawili yalitosha kabisa kuweza kuwafanya wachoke kisawasawa. Kwa mara nyingine tena Jordan alishiriki tendo hili na mwanamke tofauti na Winnie. Kwa hakika maisha yalikuwa yameenda kasi sana. Yote kwa yote usiku huo alifaidi sana. Koleta lilikuwa ni toto haswa. Asubuhi kulipokucha, Jordan alikuwa ni wa kwanza kuamka na kwenda kuoga. Koleta alikuwa na uchovu usiokuwa kawaida. Alitaka kuendelea kulala. Jordan alitoka chumbani humo na kwenda mpaka kwenye chumba ambacho aliwacha Manga na Tenga. Asa kaka, kwa nini msingewasha hata mziki tu basi ili sisi huku msitupe tabu? Tenga bwana alimuuliza Jordan alipomuona tu kwa mara ya kwanza. Umewahi kuishi ghetto wewe? Sana tu, yani mimi nimekulia ghetto, si nilikusimulia bro? Basi moja kati ya sheria ngumu ya ghetto kule South Africa, Nilikokulia mimi. Ukiingia na demu ghetoni hivi, hutakiwi kabisa kuwasha mziki. Unatakiwa kumfanya yule mtoto wa kike apige kelele ili mkitoka watu wa kuheshimu wajue kabisa kwamba ni mwanaume wa shughuli na shughuli unaiweza kabisa. Sasa huku kijana wa miaka 20 tu na kuendelea eti anategemea sabufa. Na ndio maana watoto wa kike wanasema kwamba show zenu mbovu. Ha? Aisema demu wetu bwana wa kibongo hawa. Yaani usipowasha mziki hawatoi kelele hata kidogo yani. Asipopiga kelele basi jua kabisa shughuli huna mzee. Hakuna demu ambaye akiguswa sehemu sahihi kabisa atoi sauti. Wapo bwana. Hakuna, nakwambia mimi hakuna. Ukiona apigi kelele jua kabisa kwamba hauna maajabu mzee. We sio kwa dada zetu sio wa Kitanzania. Asipopiga kelele yeye basi unapiga wewe. Usikubali geto liwe kimya kabisa wakati unakula vitamu bwana. Da, kuna muda iseno kwa kichekesho sana kinoma. Yani kwa hiyo miguu nitoe mimi. Chana nayo bwana. Unaonekana kabisa kwamba hauna maajabu kitandani wewe. Unafanya fanyaje? Hebu nigawe basi ujuzi kidogo kaka. Sasa mbona mambo haya bwana, kuna mafundi wake ujue. Walipofika hapa bwana, sasa Tenga alitaka kufundishwa, maana alionekanika kama Jordan alikuwa na ufundi mwingi kwenye 36. Manga yeye alikuwa busy na hesabu zake tu alizokuwa anazipiga kwa kichwa. Kama haumjui unaweza kuzani kwamba alikuwa amechizika, ila ukweli ni kwamba alikuwa ni mzima na alikuwa na akili timamu kabisa. Piga msasa blaza. Yaani kabla haujaanza kupaka rangi chombo hakikisha kwamba unakipiga msasa. Ukianza kupaka rangi chombo itapendeza mpaka wewe mwenyewe utafurahi yani. Do, unajua sijasoma eti. Sasa ukiongea kwa mafumbo namna hiyo, mimi unakuwa hapo unanichanganya sana ujue. Umenielewa? Hebu acha kuzuga na kufanya mambo yawe mengi. Nimekwambia hivi, Piga msasa wa uhakika kabla hujaanza kazi ya kupaka rangi. Kichwa cha Tenga asipovuta bangi siku nyingi basi kilikuwa kinakuwa tenga kweli yani. Hapa kwenye kupiga msasa Jordan alikuwa anamaanisha kwamba anatakiwa kumwandaa mtoto wa kike kwa maandalizi stahiki kabisa kabla hajaanza kufanya naye mapenzi. Tenga hakuambulia kitu hapo. Manga alinyanyuka na akavuta kiti kisha akaweka simu yake juu ya kiti hicho. Kwenye kioo cha simu yake kulikuwa kuna sura ya mtu aliyefanana naye sana na Jordan, lakini huyu alikuwa ni kama Mwarabu hivi. Zonga Mwarabu. Tenga alilopoka na kumfanya Jordan acheke. Alimpa ruksa akavuta kidogo majani yake, maana akili yake sasa hivi ilikuwa inaenda kufika mwisho sasa. Nani huyo? Simjui kwa jina, ila yupo Dar es Salaam na tayari usiku wa juzi alishaanza kazi ya kumua mmoja kati ya wajumbe 6 kutoka kwenye baraza kuu la wasaliti wa kizazi cha pili. Anatafutwa kila kona ya jiji. Sita natakiwa kuwa wa kwanza kabisa kumpata. Wakimpata wao, shughuli itakuwa imeisha. Nadhani kabisa mmenielewa. Jordan alitikisa kichwa kuashiria kwamba amemuelewa. Picha iliyokuwa kwenye simu ya Manga ilikuwa ni sura ya KO, na mjumbe ambaye alikuwa amekufa alikuwa ni Sugu. KO alikuwa amemuua mtu mkubwa sana kwenye kundi la wasaliti wa kizazi cha pili, ila yeye hakulijua hilo, na hiyo ilikuwa ni hatari sana kwa upande wake. Kule ambako Siha na mpenzi wake Theo Valangati ilikuwa linaendelea, mtu ambaye alikuwa anamkimbiza Theo huku akiwa anapiga risasi alikuwa anamchanganya sana Siha. Hakuwa tayari kabisa kuona Theo anakufa. Basi aliamua kushirikisha akili ili kupata hesabu kali sana wakati akiwa anamkimbiza mtu huyo. Kama umewahi kukimbizwa na mtu anayejua mahesabu basi utaelewa alichokuwa amekifanya Siha. Mbele ya mita 30 palikuwa pana barabara kubwa ya rami. Hesabu kali na maombi mazito ndani ya moyo wake, aliacha kumfukuza kijana huyo kwa kufuata mgongoni. Alipiga kona akaingia vichoroni akiwa yupo kasi sana. Kweli alipotokea tu yule kijana alikuwa ameshafika. Walikutana uso kwa uso. Ulikuwa ni usiku wa manane. Pambano halikuwa na mtazamaji mwingine zaidi ya Theo tu ambaye alikuwa anahisi kichomi tumboni kutokana na juisi aliyokuwa amefakamia kwenye gari, na alikuwa anakimbia kwa kasi sana. Sikiliza. Sio kama nataka kupigana na wewe, ila bosi wangu amenituma, anataka kuonana na wewe. Bosi wako anataka kuonana na mimi, yeye kama nani? Basi nitakupeleka kinguvu kama hautaki kwenda kwa hiari yako. Usijali, mimi sio wa kuweza kucheza na watoto wadogo kama wewe. Nimekulea mwenyewe afu nataka kuniletea kiburi kabisa, nitakuaisha kaburini sasa hivi. Mtu yule alivua maski ambayo alikuwa ameivaa usoni, alikuwa ni Lisa. Siha alishangaa sana, kwani hakutarajia kabisa kama Lisa ana kasi namna ile. Alikuwa mtu wa muhimu sana huyo, na ndio maana alimfundisha mapigano Siha. Haikujulikana kwa nini alikuwa anamkimbiza Theo akitaka kabisa kumkamata, lakini alionekanika kama alitumwa hivi. Msalimie sana Winnie, mwambie kwamba siku tukikutana basi ajue mimi sio adui yake, na hapa nimekuja kumchukua huyo hapa, bosi wangu Mimo anamhitaji sana. Nani? Huyo hapa tunamhitaji sana. Haraka sana Siha alichomoa bastola yake akanyosha mkono kutaka kumrenga Lisa. Bastola ilipanguliwa kwa teke, kisha alipigwa teke moja zito kifuani. Lilikuwa ni zito haswa, alienda kujibamiza kwenye ukuta. Haraka Lisa alimfuata na kumzimisha. Alichukua bastola na kuondoka nayo. Theo alianza kukimbia lakini hakufika mbali sana, tayari alikuwa amechoka mno. Alikamatwa kisha aliondoka naye akiwa amemsimamisha. Lisa alikuwa nambari chafu. Sio watu wote walikuwa wanaweza kabisa kusimama naye hata dakika 5. Alitokomea na Theo kusikojulikana. Asubuhi Siha aliamshwa na magari ambayo alikuwa anapita karibu na hapo. Haraka sana alirudi kwenye gari. Watu walikuwa wanamshangaa namna alivyokuwa amechafuka, lakini hakujali kabisa. Aliwasha gari na kurudi nyumbani kwa Winnie. Alifika alimkuta Winnie akiwa amelala sebuleni. Alipomwamsha leo alikuwa yupo sawa kabisa. Vipi, mbona umerudi peke yako? Theo yuko wapi? Winnie aliuliza akiwa amepigwa na butwaa kumuona Siha akiwa amechafuka kwa vumbi na alikuwa amerudi peke yake. Lisa, kumbe ndiye mtu ambaye tuliambiwa kwamba anajua wapi alipo Jordan. Lisa ndio. Yeye ndiye ambaye aliondoka na Theo. Alinizidi nguvu kwa mara nyingine tena. Oh my God. Bora kama Lisa yupo hai kidogo sasa hivi kuna tumaini la kumpata Jordan. Kwa nini? Hebu tusubiri tuone nini ambacho kitafuata hapa. Winnie kidogo aliona mwanga sasa. Kuna kitu ambacho alikijua kuhusu binti aliyekuwa anaitwa Lisa.
Siha alienda kuoga, kisha baada ya hapo alitoka kwenda kule posta. Alikuwa amemfuata yule babu fundi viatu. Alichokutana nacho kule kilimwacha mdomo wazi. Alipouliza kuhusu mzee huyo ambaye alisema kwamba anashona viatu eneo hilo kwa muda mrefu sana. Ah, huyu hapa atakuwa anamzungumzia yule babu aliyekuja kuzuga tu siku ile, eh? Akatupa bukuteni, si unamkumbuka? Ah, nimempata, namkumbuka vizuri sana aisee. Alikuja kuzuga kivipi? Yule mzee bwana, hapa sio eneo lake la kazi. Alikuja kutupa tu pesa sisi hapa ili awe anazugazuga tu hapa, baada ya nyie kuondoka tu yeye alisema kwamba amemaliza kazi. Aliondoka muda ule ule tu na hakurudi tena, wala hatujui kama alikuwa ametokea wapi. Du, mjini hapa, kweni makini. Siha alirudi kwenye gari. Alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Alianza kuzunguka zunguka tu mjini kwa kile mtafuta Theo bila hata matumaini yoyote yale. Mpaka jioni ilipofika aliendesha gari taratibu kabisa kurudi nyumbani akiwa na masikitiko makubwa sana. Winnie aligundua unyonge wa huyo binti, aliamua kuanza kumuongelesha tu ili kumpotezea mawazo. Watu wagumu kama wewe hamtaki kabisa kuonesha mawazo kama unachokifanya wewe. Unakuwa unanipa maswali mengi sana mtu kama mimi ambaye naamini kabisa kwamba unanilinda na kwa sina Ghafla walisikia milio ya risasi nje. Wote walikimbilia dirishani. Mlinzi alikuwa getini alishakimbia na kuachia nongwa. Winnie hakuamini kabisa mtu aliyekuwa anamuona akiingia hapo. Mbele alitangulia komando ambaye alikuwa na mashine ya maana mkononi mwake. Mtu huyo mtanashati, nyuma alikuwa na komando kama huyo aliyekuwa yuko mbele. Bwana we, nani huyo? Huyo hapo anaitwa Sea. Ni mmoja kati ya wale watu sita wa Bigi. Sijui kwamba amejuaje kama naishi hapa. Lazima watakuwa walikufuatilia na vile ulikuwa na mawazo basi hata hujaona. Hebu nenda ukajifiche, mimi nitatoka kuongea nao. What? Fanya haraka, nenda kajifiche. Winnie alijiweka sawa kabisa na kabla Sea na watu wake hawajaongea chochote, Winnie alikuwa ameshatoka nje. Habari za siku kiongozi. Sea alisalimia na kutoa heshima kwa Winnie. Winnie hakujibu chochote, aliwatazama tu watu hao na walikuwa wamekuja wamejaa silaha kasoro tu Sea ambaye alikuwa ndani ya suti safi kabisa. Mmefuata nini hapa kwangu? Samahani sana, kwanza tumekuja bila taarifa na tulivyofika hatujafuata utaratibu, tukaleta tu vurugu kidogo hapo getini kwako. Niambie nimefuata nini hapa kwangu? Winnie aliongea kwa sauti ya ukali sana mpaka akahisi maumivu upande wa moyo wake, lakini alijikaza tu, hakutaka kuonesha kwamba yeye ni dhaifu hadharani. Hebu mleteni huyo mtu. Sea alitoa amri na mara moja waliingia madaktari wakiwa wanakisukuma kitanda ambacho kilikuwa kina mwili wa mtu juu yake. Walifunua sura ya mtu huyo. Winnie alipotazama alishangaa sana. Hakutarajia kumuona mtu huyo akiwa amekufa mapema kiasi hicho. Unajifanya unashangaa au sio? Sio, unajifanya nashangaa sana. Hata yeye mwenyewe amekufa. Hicho ndicho ambacho kilichotuleta hapa kwako. Huyu mtu uliyemtuma kumuua huyu mtu tunamhitaji kwa hali na mali. Mimi sijatuma mtu kuua. Mimi sio muuaji kama nyie. Nisikilize, sija hapa kubishana na wewe. Nataka uniambie mtu uliyemtuma kufanya mauaji ya huyu mtu, la sivyo tutakuwa na wewe. Kama una uwezo wa kuniua niue tu. Ila sijui chochote kuhusu kifo cha huyu mtu. Maiti iliyokuwa imeletwa hapo ilikuwa ni maiti ya Sugu. Siku mbili nyuma Sugu aliogotwa akiwa amekufa kifo kibaya sana. Shingo yake ilikuwa imezunguka kabisa, hivyo mtu ambaye alikuwa amefanya mauaji hayo alikuwa anaonekana kuwa na nguvu sana. Wasaliti wa kizazi cha pili walipoupata mwili wa Sugu hawakutaka kabisa kuuzika mpaka watakapompata mtu aliyehusika na kifo hicho. Walipopata taarifa za kurudi kwa Winnie, wote walikubaliana kwamba aliyefanya hivyo alikuwa dada huyo ambaye hana mambo mengi. Na kuuliza mara ya mwisho, ni nani uliyemtuma kufanya hichi kitu? Wale makomando walinyosha silaha zao. Winnie aliogopa sana, alijua fika kabisa kwamba hakuwa na msaada tena kwenye kundi hilo ambalo lilimzunguka. Mawazo yake pia yalimwambia kwamba walikuwa wanatafuta njia ya kuweza kumuua. Siha alikuwa mlangoni akiwa na bunduki mkononi mwake. Alikuwa anatetemeka sana. Alijua fika kwamba namna wale makomando jinsi walivyo wauaji wa viwango vya juu sana. Ghafla ikasikia kwa mbali mwanaume akikoki gobole lake. Makomando wote walala chini na kujikunja. Pao! Risasi hiyo iliwakosa wote, ikaenda kutua chini ikachimba shimo dogo hivi. Winnie kwa kasi aliingia ndani. Nje pakawa ni uwanja wa vita. Sea alisema vile vile kwa sababu alijua fika hawezi kupigwa na risasi. Hata makomando walitulia vile vile, walijua fika kwamba ukinyanyua tu kichwa kinasambaratishwa. Seha alijawa na uoga sana, maana hakujua ni nani anaweza kuwashambulia kwa silaha nzito namna hiyo. Madaktari walioingia ndani hapo wakiwa na mwili wa sugu, haja zote ziliwabana kuona kwamba makomando na silaha zao walijikunja chini kama jogoo kamwagiwa kitu. Geti lilisukumwa na binti mmoja aliyekuwa amevaa suti na nikabu yake, ishara kuwa Madam Mariam alikuwa amefika hapo. S7 alikuwa mbele na Madam Mariam alikuwa anamfuata nyuma. Seha aliwashangaa watu hawa. Kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumwona Mariam. Ina maana kuna watu wana kundi kubwa sana lina nguvu kama la kwetu na sijui. Hii ni ndoto au ni kweli? Mariam alikuja kusimama mbele kabisa ya Seha ambaye alikuwa amemtolea macho tu. Bibi huyo alipomwona Seha alitabasamu. Ah, wewe ndiye Bigi au kuna mwingine? Mariam alimuuliza swali hilo Seha huku akiwa anasogea zaidi. Siha na Winnie walikuwa wanachungulia madirishani namna ambavyo Seha alikuwa amelegea kama vile amekunywa uji wa magimbi. Nimekuuliza swali, hautaki kunijibu? Hapana, mimi sio. Jina langu naitwa Jobson Mfekwe. Seha alijikuta tu anajitambulisha kwa jina la shule kabisa. Walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi vibaya sana. Miale ya mwanga miekundu ilikuwa kwenye vichwa na upande wa moyo. Hapa ukisema ngwe unatobolewa tu mpaka unashangaa. Asa kwa nini unatembea na watu hatari kama hawa? We kama nani? Seha alitulia. Swali lilikuwa ni gumu. Mariam aliuliza tena swali hilo hilo. Nime kofi kali sana likatua usoni kwa Seha. Daktari mmoja alikuwa ni mtu wa mizaa sana. Alijikuta anacheka. Mariam alimchapa jicho kali kisha alitikisa kichwa huko mashine ikakokiwa. Haraka sana S7 alimziba masikio Madam Mariam. Mlio mkubwa uliposikika, risasi ilisambaratisha mguu wa daktari huyo aliyeleta mzaha muda huo ambao watu wapo serious. Seha jicho lilimtoka, hata Winnie na Sia walishangazwa sana namna bibi huyo alivyokuwa na kikosi kazi kilichokamilika haswa. Siku hizi hamna aibu, mnajitokeza tu mpaka hadharani tu mnatishia tu watu kifo. Yes, mnastahili kabisa kufanya hivyo. Nasikia kwamba rais pia ni mtu wenu. Mnapiga hatua kubwa kubwa sana nye, lakini hamtakiwi kuwatumia hawa. Mkuu wa majeshi anakosea sana, yeye pia nikimkamata ataniambia kwa muda wake kwa nini anawapatia nyie makomando hawa hapa ambao ni hazina ya taifa. Mpo sita nyie ambao mnastahili kuvaa hizi suti, si ndio? Wa kwanza nilimua kule kwenye makaburi ya Kinondoni. Wa pili huyo hapo amelala juu ya meza, sijui nani kamuua. Wa tatu wewe hapo, ukileta utani na mimi na kuua, ni bora tu ukaniambia huyo Bigi ni nani. Ah, siwezi na haitatokea kabisa. Seha alichoma bastola yake kwa kasi ya ajabu kwelikweli, akaferua risasi mbili lakini zilipita kwenye hewa tu. Madam Mariam alikuwa na bodyguard wa maana. Achana na wale wanaokuwa wamebeba nondo wanazunguka na wasanii wetu wale. Sasa alikuwa amekichafua. Seha alipigwa risasi nyingi sana. S7 alichomoa panga akapita na kichwa cha mtu huyo mwenye kiburi. Mariam alisikitika sana. Hawa watu wanakufa kwa kuwa wapo tayari kabisa kuendelea kuficha kuwa Big ni nani. Winnie alitoka nje akutana na sura ya Mariam. Kati ya kumbukumbu zake zilizopotea basi hata Mariam alikuwa amemsahau kabisa. Mariam alishangaa sana kumkuta hapo Winnie. Alikuwa na taarifa za binti huyo kukimbilia nchini Kenya baada ya kugeukwa na asilimia kubwa ya kundi lake. Shikamoo mama, naomba mimi nikwambie Big ni nani. Winnie alitamani sana kumpata Jordan ndio amwambie siri hiyo, lakini bahati nzuri leo amemuona mtu huyo. Aliona kabisa kwamba anafaa kuambiwa siri hiyo ambayo inawaumiza vichwa pambanaji wengi sana. Mariam alitabasamu tu na kutanua mikono yake, alimsogelea zaidi Winnie na kumkumbatia. Winnie alibaki akishangaa sana. Alikuwa mkumbuki kabisa Mariam. Za siku nyingi mwana. Madam Mariam hakumaliza kuongea hicho kitu, Winnie ghafla macho yake yaligeukia juu, kisha alikuwa anaenda chini moja kwa moja. S7 alimdaka na kumpakata. Mariam ile hali ilimshtua sana, na vile alikuwa ni mzee basi presha yake ilipanda mno. Alikaa chini akimtazama Winnie ambaye alikuwa ametulia kama amekufa. Siha alichanganyikiwa. Ukiachana na Winnie kuwa bosi wake, pia alikuwa ni kama dada yake namna ambavyo alikuwa akiishi naye.
Haraka sana aliingia ndani akatafuta boksi la dawa zake zile ambazo waga anatumia. Alitoka nje haraka sana. Alipotoka tu akamchoma sindano hiyo. S7 alimkatalia, lakini Siha alimchoma kwa kulazimisha sana. Ikawa ni kama bahati tu. Baada ya dakika mbili hatimaye Winnie alifumbua macho na kutaka kujaribu kuongea. Alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Alinyanyuka atembee. Mariam alianza kutabasamu baada ya kuona Winnie akinyanyuka, lakini punde alifunika sura yake asimtazame tena binti huyo alivyokuwa anateseka. Winnie alirudi tena chini. Kuna watu wanakuwa na mwisho mbaya sana. Tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu kutupa mwisho uliokuwa bora. Kabla hawajaondoka kwenye ile nyumba kuelekea uwanja wa ndege, Kitaso alitoa kibuyu cha mafuta ambayo alikuwa amepewa na Waivone nchini Uganda. Alipaka usoni kisha akampatia Bwana Jonathan Wood na kumwambia kwamba apake na yeye. Aligoma kwa sababu alikuwa anajiona kwamba ni mzungu sana. Kitaso alijaribu kumweleza kwa mafuta hayo yalikuwa na faida kubwa sana, hasa dhidi ya maadui zao ambao waliwajua siku za hivi karibuni. Wakati wakibishana, yule kijana ambaye alikuwa ni shushushu wao alifika nyumbani hapo. Alipoingia alimsalimia vizuri kabisa Bwana Jonathan Wood, lakini alipomwona Kitaso hakumkumbuka kabisa, lakini aliamua kuongea tu kwanza kilichomleta hapo nyumbani majira hayo ya saa 9 usiku. Dr. Fatuma inasemekana kwamba ameenda barani Afrika kwenye nchi ambayo watu walikufa kwa sumu ambayo alitengeneza yeye. What? Ameenda lini? Ameondoka jana usiku. Na kweli aliuza kila kitu chake, anataka kwenda kutoa misaada kwa watu ambao wana uhitaji baada ya madhara ya sumu aliyokuwa ametengeneza yeye. Oh my God. Nataka kuwasiliana na madam haraka sana, lakini saa 9 hii bado sasa bado saa aweze kuamka. Mtafute mtu ambaye unaweza kabisa kuwasiliana naye kwa haraka. Kumbuka kwamba kama utavuta lisali moja mbele tu utakuwa nyuma kwa saa moja zima, na ni hatari kabisa kama wavamizi wanaweza kumuua na kuondoka asiweze kabisa kuwakamata. Sawa sawa, nitafanya hivyo. Lakini yule kijana ambaye ulikuja naye yuko wapi? Swali hili likamshtua kidogo Bwana Jonathan Wood, ambaye aliamua kuzuga tu kwa kucheka tu, kwani Kitaso alikuwa yuko pembeni hapo hapo, lakini yule mzungu hakuweza kabisa kumtambua hata kidogo. Alitangulia kuondoka kwenda airport kutuandalia tu usafiri, na huyu ni kijana wangu mwingine huyu. Sawa. Nashukuru sana kumfahamu. Karibu sana. Kitaso aliitikia tu akiachia tabasamu pana sana. Yule shushushu hakuweza kabisa kumkumbuka hata kidogo. Sura ya Kitaso ilikuwa ni ngeni kabisa kwenye macho yake. Kilichomfanya akumbuke ni kwa sababu tu siku iliyopita Bwana Jonathan Wood alikuwa na mlinzi. Sura hii hapa ya leo ilikuwa ni ngeni kabisa, hakuonekanika kuwahi kuiona hata siku moja. Hapo kidogo moyo wake ulitulia. Sasa aliondoka hotelini hapo akiwa na amani moyoni mwake. Hapo kidogo aliona kwamba ametoa msaada na sio kama vile mwanzoni. Bwana Jonathan Wood kuanzia pale aliamua kuyaamini mafuta hayo. Tayari alikuwa na taarifa za Dr. Fatuma kuelekea nchini Tanzania. Mtu wa kwanza kabisa kumtafuta alimwambia S7 kuifanya hiyo kazi mapema kwa sababu alijua fika kama watazubaa basi watakuwa wako nyuma ya risali zima na watu wanaomfuatilia binti huyo. Taarifa zilipofika nyumbani kwa mtu huyo ilikuwa ni mikono salama kabisa, hakuwa na show ndogo. Taarifa ilienda kwa mdukuzi makini ambaye aliweza kumtafuta na kumpata Dr. Fatuma alipo kwa sasa. Alikuwa yupo zake Dubai, anajiandaa kupanda ndege kuja Tanzania. Walichukua kila kitu mpaka muda ambao alikuwa anatakiwa kufika Tanzania. S7 hilo jambo lilikuwa kichwani mwake kuliko kitu kingine chochote kile. Upande wa Bwana Jonathan Wood na Kitaso wao sasa safari ilikuwa ni kurudi nyumbani Tanzania na sio India tena. Wakiwa uwanja wa ndege walikutana na mkali wa hesabu Bwana David Kenta. Hakuwakumbuka hata kidogo. Bwana Jonathan Wood alicheka sana. Waliingia kwenye ndege na pipa likaachia ardhi ya nchi ya Marekani na kuelekea huko Falme za Kiarabu. Huko walikuwa wanaenda kuunganisha ndege kurudi nyumbani Tanzania. Kwenye uwanja wa ndege wa Jinia, mwanamke mmoja akiwa na wanaume wawili wa shoka alikuwa anasubiri ndege ya shirika la ndege la Qatar Airways iwasili amchukue mtu ambaye alikuwa ametumwa kuhakikisha kwamba haendi mikononi mwa watu wengine. Mtu huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dr. Fatuma Alikuwa anawasili majira ya saa 5 usiku. Hatua chache kutoka hapo palikuwa na watu wawili ambao walikuwa wamevalia mavazi ya askari wa uwanja wa ndege. Watu hao pia walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana kubwa mno Dr. Fatuma afike ili waondoke naye. Upande huu hapa wa askari wa uwanja wa ndege alikuwa ni S7 akiwa na mkali wa mapigano Lisa. Upande wa kule yule dada alikuwa anaitwa Winifrida, naye alikuwa ni namba chafu. Leo mwenye kisu kikali atakula nyama, ila shughuli yake ilikuwa sio ya kitoto. Twende upande mwingine. Usalama wa watu na mali zao ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho rais atasifiwa na watu wake. Wananchi wawe na uhuru wa kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kusiwe na matukio ya ajabu ajabu. Vipi wewe kwenye nchi yako? Hakuna amani kwa sasa hivi. Maneno ya chini chini yanafanya kila mtu akose amani. Mama mzazi wa Rais AKK alimwambia mtoto wake alipokuwa ameingia tu ofisini. Rais AKK alikaa kimya kwa kuwa ilikuwa ni ukweli kabisa. Haya, tukio la kwanza ni kweli kabisa, hauna taarifa nalo mpaka sasa hivi kweli? Sijui chochote kile, na ndio kitu ambacho kinachoniumiza kichwa. Nimejaribu kabisa kuweza kukamata watu ambao inasemekana unajua ni wapo chini ya uangalizi mkali sana. Nadhani kwamba siku si nyingi wataniambia tu kwamba ukweli na ni nani ni mhusika mkuu wa lile tukio. Sawa. Imekuja mpaka umegeuka na kuwa adui ya kaka yako. Tena umekuwa ni adui mkubwa sana. Kaka yako anashindwa kabisa kuishi kwa amani. Hivi kweli ndugu wa damu kabisa anashindwa kufurahi kabisa ndani ya nchi ambayo kaka yake ndo anaiongoza? Mama, hilo ni jambo ambalo kalitaka mwenyewe. Yeye ndiye ambaye aliyetafuta maadui. Na pia anashirikiana na watu ambao wananipiga vita mimi. Unadhani kwamba nakaa vipi chini na mtazama tu? Kwa hiyo unaona sawa kabisa kushindana naye, si ndio? Yes. Na nikimkamata lazima nitamfungia sehemu mpaka ambapo mambo yatakuwa yamekaa sawa. Umejipanga vipi na uchaguzi? Usiwazi sana kuhusu uchaguzi. Kila kitu kitakwenda tu kama ambavyo kilivyopangwa na nitapita tu na hakuna namna. Sawa. Lakini usiku nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota yale ambayo yaliyotokea kwa Rais Siame yanakutokea na kwako. Kwanza nilisikia watu wanasema kabisa kwamba hakuna uchaguzi, kuna mgombea kafa. Wakati nilikuwa nauliza kuhusu ni nani mgombea gani, wale watu wakatoweka kabisa. Niliporudi nyumbani nikakuta msiba. Nauliza nani kafa, hakuna aliyenijibu. Kiukweli ile ndoto imenitisha sana. Nimeshindwa hata kupata usingizi kwa kweli. Rais AKK alishusha pumzi sana, ndefu mno. Japo alikuwa amejiunga na wasaliti kizazi cha pili upande wa Bigi kwa ajili tu ya kuweza kulinda madaraka yake, lakini bado alikuwa hawaamini sana. Hebu kama kuna mambo ambayo unayafanya ya kisirisiri, naomba sana uweze kuachana nayo. Mimi kama mama yako sitaki kabisa kuona wanaume wawili nao niliowapenda zaidi kwenye maisha yangu wote wanakufa kwa sababu tu ya madaraka. Kama kuna watu hawataki uendelee kuwa rais, naomba sana waachie. Kuna maisha mazuri sana nje ya kuwa kiongozi wa serikali. Mama, ya, maisha yapo mwanangu. Maisha yapo. Tena una vijisenti vyako tu viwili vitatu hivyo, tunaweza kabisa kuishi maisha mazuri sana. Please, usifanye moyo kuwa mgumu ukasababisha vifo vya watu wengi zaidi. Lakini mama, nimemaliza mheshimiwa. Naomba kabisa mambo niliyokuambia uyazingatie. Mama aligeuka na kutaka kuondoka, lakini Rais AKK alimuuliza swali ambalo lilimfanya kusimama. Niambie alipo Kangomba. Sahau. Na kuomba sahau. Unaacha kutaka kujua ilipo familia yako, unakimbilia kwa ndugu yako, si ndio? Uliyemgeuza kuwa adui, eh? Mama, uwe na siku njema. Mama huyo alitoka kwenye ofisi ya rais huyo na kuondoka. Rais AKK alimtazama kupitia kioo akiingia ndani ya gari na kutoweka. Baada ya mama huyo kuondoka, muda mchache tu mbele aliingia mtu ndani ya ofisi hiyo. Alikuwa amevaa kama vile wanavyovaa watu wenye vyeo vikubwa sana kwenye kundi la wasaliti wa kizazi cha pili. Suti nyeusi maridadi, kiatu cheusi, nywele zimekatwa vizuri sana. Saa iliyotengenezwa kwa madini ya silver ikiwa iko mkononi mwake. Alikaribishwa akakaa kwenye kiti, kisha alitoa barakoa yake na mazungumzo yalianza. Bosi anataka kujua kwamba umefikia wapi kwenye kitu alichokuagiza ufanye. Aliuliza kijana huyo huku akimtazama Rais AKK ambaye alibaki kimya kwa muda akiwa na mawazo kutokana na maneno aliyoambiwa na mama yake. Sijaja hapa kuweza kukutazama usoni. Umeambiwa ukamkamate father. Umeambiwa watu wote waliopeleleza na kujua nani alifanya kile kitu wanatakiwa kufa mara moja. Mpaka leo hii haujarudisha majibu. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba una kiburi kiasi gani.
Naomba nisikilize kwa umakini sana. Nenda kumwambia huyo aliyekutuma hapa, kamwe asitaki kunipanda kichwani. Na kuanzia leo asitaki kunituma kama mtoto mdogo. Sijakusikia. Security! Mara moja walinzi waliingia ndani ya ofisi na kumkamata mtu huyo. Alitolewa nje kwa nguvu sana. Rais AKK hakujulikana alikuwa anawaza nini kichwani mwake. Maneno ya mama yalikuwa na nguvu sana mpaka kafikia uamuzi wa kumtimua mjumbe wa Bigi. Au ndo hasira hasara? Tutajua mbele ya safari. Kaa kwa kutulia. Twende upande mwingine wa simulizi yetu. Nasikia anaishi Kariakoo, alionekana leo asubuhi. Hivyo tufanye haraka kabisa kwenda huko, tunamhitaji sana huyo mtu, ni mtu muhimu sana kwetu. Manga alimaliza kujiandaa na aliyekuwa anasubiriwa hapo alikuwa ni Tenga ambaye alikuwa anavuta sigara nje. Alipomaliza waliingia ndani ya gari na dereva alikuwa ni Jordan mwenyewe. Alitamani sana kukutana na KO. Alijua fika mtu huyo lazima atakuwa ni ndugu yake, lakini kwa nini baba yake alikuwa hajawahi kumwambia kama alikuwa na mtoto mwingine? Halafu kazi ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa natamani kabisa ufanye sio hii. Mimi nilikuwa nataka unisaidie kumpata mtu mmoja hivi anaitwa Frank Magari. Jordan aliongea kwa akiwa anaendesha gari kwa umakini mkubwa. Magari yalikuwa ni mengi sana Dar es Salaam, hivyo ilitaka umakini mkubwa sana kuendesha gari. Frank Magari ni kiumbe hatari sana. Kama kuna mtu angelikuwa na uwezo wa kuweza kumkamata, basi angelikuwa na uwezo wa kuweza kusitisha mauaji yote kabla hajafanyika. Ni mtu sharp, ana nguvu na uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kupigana na kutumia silaha. Kibaya zaidi, ana kumbukumbu kali sana. Ye pia yupo kama mimi, hajawahi kabisa kufanya mapenzi na mwanamke. Ukisikia jina la Frank Magari, naomba uogope sana. Ukikurupukia tu tunakuzika, pesa zote zile zinabaki kwa wazungu. Bilioni 1 yangu mimi unakuwa haujanilipa. Kwa hiyo naomba kabisa utulie kabla haujaanza kumtafuta huyo mtu. Jordan alimtazama jamaa ambaye alikuwa anasema ana kumbukumbu kali kutokana na kutowahi kabisa kufanya mapenzi. Alicheka sana. Mwisho alikuja na swali. Okay, una kumbukumbu kiasi gani? Naweza kukumbuka hata password zako zote mbili ambazo ulitumia jana kufungua fungua tu zile akaunti yako pale. Hebu nitajie. Accra, Dar es Salaam, Johannesburg. Du, yes. Uliandika 57 61 92. Hizo ni namba ambazo zinasimama baada ya hayo majiji kwenye mitandao ya kijasusi. Hiyo ilikuwa ni ya kufungulia na ya kufungia ilikuwa ni 92 61 57. Ukiwa umegeuza tu ila majiji ni yale yale. Jordan alitabasamu. Tenga alishika kichwa kwani password au nywila iliingizwa haraka haraka sana. Kama kichwa kimevutavuta bangi kama cha Tenga pale, basi hauwezi kabisa kuambulia chochote kile. Hiyo ina maana unaweza kuiba pesa kwenye akaunti ya Jordan? Tenga aliongea huku akiwa bado ameshika kichwa chake. Manga alicheka sana huku Jordan alishia kutabasamu tu. Ile password ya masaa 3 kwa siku. Akaunti ya Jordan ina password 16. 8 za kufungulia, 8 za kufungia. Zinaingizwa tofauti tofauti kila baada ya masaa 8. Na zinabadilika kila mwezi. Hivyo sio rahisi kabisa kama unavyodhania wewe. Jibu hilo ndilo lilomchosha Tenga. Ye namba ya asili tu ya Tigo Pesa kuna muda anaisahau. Sasa hizi password 16 account zitakuwa inafungwa tu kila siku. Twende kwenye kazi ambayo itawafanya mnilipe kibunda mimi kama mastermind. Jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kulijua, mimi baada ya kukutizama tu usoni nimegundua kwamba mimi na wewe ili tuweze kufanikiwa tunatakiwa kuwa chini ya mtu. Sijakuelewa hapo. Hebu weka vizuri kabisa, tuwe chini ya mtu nani? Mimi na wewe tunatakiwa kufanya kazi chini ya mtu mwingine ili kuweza kufanikisha jambo hilo. Wewe hautaki kwenda peke yako tu kama kichwa, la sivyo tunaweza kabisa kukupoteza wewe. Okay, ni sawa. Lazima nitakupeleka kwa Father, mimi na wewe wote hapa tutafanya kazi chini ya Father. Hakuna kitakachoharibika. Bahati mbaya sana Father hana maisha marefu sana kutoka sasa hivi, ila mtoto wake anaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kwa nini nasema Father hana muda mrefu sana wa kuishi? Kwa sababu namba zinamkataa. Namba zinamkataa kabisa. Yaani kama tutafanya hesabu kamili kabisa, tutatafuta asilimia za kuweza kukamilika kwa hili jambo. Father akiwa hai, hesabu inapotea kabisa na haileti maana, kwani inaleta asilimia hasi ambazo zinaonyesha kabisa wazi Father atakuwa yuko nje ya dunia yetu. Maneno haya yalimfanya Julian atazame chini.
Father ndiye ambaye alikuwa amebaki kama babake baada ya Zonga kufa kule kwenye ile ardhi ya dhahabu. Aliwaza sana, ina maana vita dhidi ya Bigi itapigwa bila kuwepo kwa Zonga wala Father. Mtu pekee ambaye aliyebaki kwenye ile jeshi la kwanza kabisa ni yeye peke yake. Machozi yakamdondoka kwa hisia kali sana. Mara chache sana huwaga analia Jordan, na ukimwona analia basi jua kabisa hicho kitu kimemgusa haswa. Hivyo unamaanisha kwamba Father atakufa hivi karibuni au nimekuelewa vibaya? Jordan aliuliza huku akifuta machozi. Manga alitikisa kichwa kuashiria ndio, Father atakufa siku sio nyingi. Kwa Jordan hizi zilikuwa ni zaidi ya taarifa mbaya zaidi kuzipata. Umeona bwana, huyu jamaa wa kuitwa Manga ni mtu mmoja hatari sana. Kumbuka ni kwamba Jordan aliambiwa kwamba ana kichwa kizito, hivyo ili aweze kufanikisha hizi kazi lazima amtafute mtu mwenye kumbukumbu. Akaambiwa kwamba kamtafute Manga, huyu mcheza kamari hatari. Ndio maana jamaa alikuwa anaweza kukwepa risasi. Yaani risasi mbili wanampiga pamoja na anakwepa zote. Umeona bwana? Lakini baada ya kumpata Manga, Manga anamwambia kwamba sasa na wewe ili tuweze kufanikiwa hautakiwi kuwa mbele ya mstari, wewe unatakiwa uwe nyuma. Inatakiwa tumpate mtu atakayekuwa mbele ya mstari. Jordan akajua kwamba huyo mtu atakaye mstari wa mbele atakuwa ni Father. Lakini jamaa anamwambia kwamba Father hapana, nikipiga hesabu hapa zinaonyesha kwamba kabla mission haijaisha Father atakuwa hayupo duniani, kwa sababu namba zinaonyesha kwamba hesabu zinakuja hasi. Umeona kwamba kwa hiyo vita itapigana bila Father. Kwa hiyo mtu mwingine anataka kuongoza kikosi ni nani? Majibu yanapatikana ndani ya msimu wa 5 ambao unapatikana bure kabisa ndani ya SMX App, lakini pia kupitia 0677062012 pale WhatsApp unaipata simulizi bure kabisa msimu wa 5. Umeona bwana? Kama unatumia Android, simu ya Android, ingia Play Store sasa hivi, search S Mix App, unganisha leo neno moja, yani andika S ile, alafu andika Mix MIX, sawa, alafu andika A, app, yani A P P, sijui umeelewa, yani iwe na P mbili mwishoni. Unganisha ile neno moja S Mix App. Umeona kwenye title hapo ya simulizi itakuwa imeandikwa hapo kuonyesha kwamba unatakiwa uandike vipi unapokuwa unaingia kwenye unapokuwa umeingia kule Google Play Store. Lakini kama unatumia iPhone ni 0677062012, tucheki WhatsApp. Kama uko nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha, weka 255 alafu weka 677062012. Tucheki WhatsApp, unaipata msimu wa 5 bure kabisa bila kulipia. Mimi na wewe tukutane katika msimu wa 5, simulizi tamu kweli kweli. Tutaimaliza msimu wa 5, tutakuwa inaishia hapo katika sehemu ya 10 ya msimu wa 5. Mpaka katika msimu ujao niseme bye bye. Asante kwa George Daktando, mtunzi wa simulizi bomba kweli kweli inaitwa Zonga. Tukutane huko.